Kwa wawakilishi wote wa mashirika za kiraia ambazo zinakuwa mahali hapa, kwa waalikwa wote ambao wamekubali kuacha kazi zao, kuacha kuketi nyumbani, lakini wamependelea kuwa mahali hapa. Karibisha kamanda wetu ambaye anakuwa pamoja nasi. Tunasema karibu baba. Kama jinsi mumeona, tuna présenter programme yetu ya siku ya leo. Programme iko hivi, tulisema saa 4 waalikwa wanafika. Ngozi, tutaimba wimbo wa taifa, tayari tumeimba. Kutakuwa neno la kukaribisha wageni, kutakuwa kutambulisha wageni, maana watu ni wengi, tutafanya kutambulisho kwa kundi. Na baada ya hapo, kuanzia saa 4:30 hadi saa 5:30 tutaanza na yale ambayo makamu meya kwa muda ametayarisha kwa ajili ya wakaaji, kwa ajili ya raia.
Wapenzi, tunawasalimu nyinyi wote. Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia uhai leo na kuweza kusimamia hii réunion kuu kuhusu hapa kwetu Uvira. Kama vile mnajua, mimi ni meya makamo wa jiji la Uvira. En même temps, mimi ndio ninasimamia kwa muda hii mwingini yenyu, na insiste hii mwingini yenyu. Mie ni msimamizi mwenye nilitia juu ya kuweza kuprotéger hii mwingini yenyu. Alors, tumeamka na automatiquement kupitia décision ya kutoka huko juu tumeweza kupata présence ya mwenye aliweza kusimamishwa kuwa kwa commandant adjoint wa commandant région, na ile haikufurahisha watu mbalimbali, na kwa mshituko tumeona tu madéclaration mbalimbali ya watu wenye hatuwezi kukamilisha kama réellement ni ebo ou hapana. Wamehakikisha ile colère tuliita sie colère, na hii ni siku ya ine, ville yetu ya Uvira iko paralysée. Paralysée, imeonekana kama kweli watu wako en colère, na ni kawaida watu wanaweza kumanifester nani yao, donc basentiment zao par rapport ya toute décision yenye inaweza kamatiwa ndani ya nchi, puisque ikuwe kwa vitengo yote kuanzia rais wa nchi mpaka chef d'avenue, sisi wote tunatumikia nani? Raia. Na raia iko libre à un certain moment comme ça ya kuexprimer kitu yochote kenye yeye anawazia kuwa sawa au kutokuwa sawa, kwa sababu vile jinsi wanaweza kupata décision inafurahisha wakaaji uye watu wanaweza kumanifester ile furaha yao, tout comme wanaweza kamata décision kungambo yote na raia akasema ile hasifurahie nayo. Mais kama réellement tunajua kama nchi ni yetu na kama nchi iko structurée, effectivement pako mambo inaruhusiwa na mambo hairuhusiwe. Mambo yenye hairuhusiwe ni ile ya kuleta vurugu ndani ya mjini. Yenye kuruhusiwa ni ile yoyote inaweza kaleta changamoto juu ya kuanza kuangalia gisi nchi inaweza ikaendelea. Sasa imeonekana pendant 4 jours maintenant, leo C'est vrai, ville ya Uvira iko paralysée, na sisi wenye kuwa na mamlaka tulianza kwanza kuobserver, tunaobserve, tunaona jinsi effectivement donc ile expression ya population ilikuwa, mais en tant que ba représentant ya nchi, kitu cha kwanza kenye kiliweza kutupatia wasiwasi c'est que selon sheria, mtu yoyote mwenye iko na nia fulani ya kumanifester ou bien kufanya chochote, en réalité anapashwa akajulisha wenye wanashimamia ile eneo juu ya kuweza kuangalia jinsi gani anaweza akachunga, puisque inaweza kuwezekana kama hata furaha inaweza kuwa haiko 100% kwa watu wote, hata kama inaweza kuwa 100%, mais il faut à ce que ikuwe encadré, puisque inaweza ikaleta vurugu quelque part na ikamalaise une certaine catégorie ya population. Sasa tumeona ile colère na il faut usikue Uvira juu ya kuhakikisha ile colère tumeiona, mais sisi wenye kuongoza, jinsi nisema kwanza, wasiwasi yetu ya kwanza ni kusema kama bo, hata kama panaweza kuwa ile mécontentement, mais eske hawa watu hawajue kama tuko ndani ya nchi na nchi yao wanajua kama iko organisée? Wanaweza kuwa wanatupenda, hawatupendi, mais kwa hii muda mwenye kuwa représentant direct ya rais hapa mu ville ya Uvira ni maire de la ville. Sasa hii mairie yenyu haiko yangu, naizungumzaka kila wakati. Mairie haiko institution ya mtu, ni ya nchi, ni yenyu, puisque mweye njo bananchi na mweye njo wa propriétaire ya nchi. Sasa inakataziwa kufanya manifestation yoyote bila kukuwa na ruhusa fulani, hata kama haukuwa na furahi awe na ruhusa, mais au moins uhakikishe bwana, sisi tunaandamana juu ya hiki, juu ya hiki, juu ya hiki, kikafahamishwa de façon que quelque part akiuliza bwana ni nini, non non, tuko na watu baadhi ebo bana contester contre kitu fulani, kitu fulani, ile haikufanyika. Na kwa leo, ndugu wangu wapenzi, hatuwezi tukakamilisha tujue, wanasema wazalendo, wanasema société civile, pako mtu wanaita mzalendo, pako mtu wanaita société civile, si ni kitengo mena ni wanani wenye wanarevendiquer ile manifestation ili serikali mwenye kuwa sur place aweze kuzungumuza nao. Kama sisi hatuwezi kukamata solution, tuko leo na gouvernement provincial iko hapa. Kama gouvernement provincial haipate solution, Kinshasa ataleta solution. Njo vile kwenye watu wenye wanatafuta kujenga wanapaswa kujicomporter. Hatuwakatazi manifestation, mais kwenye sisi tunainsiste ni ile kuweza kutoheshimia ile certaine hiérarchie. Sasa ile d'abord ni ya kwanza yenye ilituma seke en tant que représentant wa rais hapa sur place, singeendelea kuangalia tu bila kusikia réellement nini inaendeka na nini haiendeki, puisque conséquence kubwa ya hii manifestation, mnajua kila mtu anaisubir de sa façon. Mimi niko maire de la ville, mais nikikuonesha chakula nilikula leo asubuhi utashangaa. Juu ya nini? Juu nyumba yangu hapakuwa tena chakula. Sasa hata kama ulikuwa na franka, utaenda kununulia chakula wapi? Mais comme il faut na hiyo niko na réunion kubwa, il faut nikule. Niambia leta tu hivyo hivyo tu, ndakula hivyo hivyo, hakuna moyen ya kufanya.
Sasa nikajiuliza kama mimi meya naweza kuwa mwa hii situation, c'est que parmi wakaaji pako watu pendant hii 3 jours, bien que banaweza kuwa d'accord na mweye, mais banasouffrir sur une décision qui est venue quelque part et qui, à un certain moment comme ça, malgré la contestation et la façon de contester, inaweza ikaleta kwa tatizo. Alors, na ya mwisho ni kutafuta kusema nini? Ni kutafuta kusema kama nilifanya ndani ya communiqué ya kusema kama tutafute tutoshe malalamiko yetu ndani ya barabara, tuilete devant nos responsabilités. Inchi ni yenyu na inchi hatutaijenga mbarabara, hapana. Inchi tutaijenga wakati tunaikaa fasi moja, tunakubaliana na tunaangalia kizuri na kibaya, tunakikagua, na kila mtu iko na ile droit ya liberté tuko mu République Démocratique du Congo ya kuweza kuexprimer yenye kuendeka na yenye kuendeka mais ndani ya sheria. Alors, je ne pouvais pas observer tuanze kuendelea na hii maandamano ya barabara yenye haina msimamo yoyote, puisque quelque part là hautaniambia pendant ces 4 jours, comme hatujue même organisateur ni nani, hatujue en véritable, hatujue revendication iko aye, démarche iko aye, njo yetu inquiétude. Njo maana tulipenda aseke sachant que mungini ni yetu, ni msie wenyewe tunaweza tukaiharibisha na sie wenyewe tunaweza tukaijenga. Alors maintenant hii colère mlifanya hantuka, uangalie fasi yote, ikuwe Bulaya, ikuwe Afrika nzima, Kinshasa, kila mtu macho yake iko wapi? Uvira. Majuri ilifika tulibaptiser hii kuku kwetu kama njo capitale ya résistance, puisque problème kabambi tuko nayo kwa leo ni ile agression yenye nous faisons face ya M23 mwenye anashindikizwa na régime ya Kigali. Njo hali, njo difficulté kubwa tunayo hapa na hapa Uvira. Grâce ya hii kupenda mji wetu, kupenda mgini wetu, tuliweza kufanya ile wanaita résistance. Baplan zote za ennemi ziliéchouer kwa kuweza kutambuka aende ngambo ya Kalemie, Lubumbashi na kuendelea lengo zake zenye alikuwa nazo. Uvira alistopper au travers effectivement ile umoja. Mais sasa kwa leo kupitia mambo inapitika kama na njo pale penye tulikuwa wakati tulikuwa mu réunion ya usalama, mwenzetu mmoja alituambia hivi, mwenye alifanya droit anasema kama una revendiquer droit yako mubaya unaweza ukaipoteza. Ilikuwa uko mudroit, uko na sheria, mais ukiirevendiquer mubaya unaweza ukapoteza sheria yako. Oh, kwa leo ile image ya résistance yenye tunafanya République démocratique, mu République démocratique du Congo, il faut à ce que kesho na kesho kutwa tuingie mu histoire kama watu wenye waliweza kugomboa nchi yetu, puisque tunayo ile tatizo na munayua ile ba réalité yote. Mais cela doit se faire dans l'ordre. C'est vrai, ikuwe furaha, ikuwe colère, des fois wakati na kuingiaka hauikontrolaka na kama huicontrôler inaweza ikakutuma kufanya kitu kenye hakiko sawa sawa. Et comme tel maintenant, comme colère ilituonesha effectivement mambo yenye mnatajaria, tufikie sasa kiwango ya kusema kama pako revendication tuirevendique munjia halali, puisque un droit Doit se revendiquer mais dans l'ordre, na ndio maana tuliwaalika hapa ili tuwapatie kauli, mukuwe mbele ya viongozi wenu. Kama pako kitu mtatureprocher, mtureprocher. Kama pako kitu mtatafuta kufanya, mfanye, mtatuambia, mais ikuwe ndani ya démarche moja tu ya kuweza jinsi gani tunaweza kuboresha mwingine wetu, jinsi gani tunaweza kuwa makini de façon que hii résistance isiende bure juu ya distraction. Donc c'est une réunion de responsabilité, ndio maana tulialika Benembuga, donc c'est-à-dire benye mungini, tulialika ba différentes kwa couche ya ba société civile ili tuzungumuze en responsable. D'abord tuyue nani mwenye wakati tunatafuta kuwakilisha, puisque haiko kila négociation kila dialogue tutakuwa tunaitisha kikundi sawa vile hivi. Hapana, hii manifestation ikamate banani batakuwa ba responsable be batashindikizwa na bengine de façon que bakuwa ba interlocuteur, mais hapana ndani ya vurugu, puisque nimeona na nipata habari pako watu mbalimbali wa wanamke wenye wali avorter juu ya masasi kulia. Et pourtant quelque part là tunaweza tukarevendiquer kitu kizuri, tunakirevendiquer mbaya, kinatuletea pia madhara mbalimbali. No, kwa notamment par exemple hii yenye sie wenyewe hapa na sie wenyewe tuko tunaweza kusibiri. Sasa utasikia par exemple ku radio, utasikia maongezi, hauyue nani iko fanya. Huyu analamuka anasema hivi, kesho mwingine analamuka anasema hivi, kesho kutwa mwingine analamuka anasema hivi. Finalement unajiuliza sasa, maintenant hii nani mwenye kuongoza hii, nani mwenye kuongoza huyu, nani? Donc inakuwa sasa vile tuko muinchi yenye iko ndani ya vurugu, yenye haina tena mwenye nayo, yenye kila mtu anaweza kasimama akafanya venye anapenda, na ile ni danger kubwa. Tutawaza kama tunatafuta kusauver mwingine, kumbe sasa tunatafuta kuingiza mwingine ndani ya shimo. Et c'est comme ça que nous avons pris notre responsabilité ya kualika hapa ili tuweze kuangalia en tant que ba responsable, en tant que batu bako engagés juu ya résistance kwetu. Mlisha komala, tunatoka mbali. Il faudrait à ce que quelque part là wengine wako mbali, espoir yao yote iko hapa Uvira. Sasa tusiba décevoir, tuangalie gisi gani ya kuweza ku na tunashukuru sana tuliweza kualika commandant secteur na tayari ametukubalia juu pako wengine ba aspect, hata kama ni kwe kiongozi, pako vitu vingine siwezi kujua kuwaexpliquer sawa sawa, par exemple ba décision militaire patati patata, ile iko na hiérarchie yayo, mais kama inaleta vurugo kwangu pale naweza kusimama, hii kitu ileta vurugu, puisque hamwezi kwenda kwa maendeleo ndani ya vurugu, impossible. Et en attendant tufikie ku étape ya wakati tutayua gisi gani ya kuweza, puisque hapa hatuwezi kupatia parole kwa kila mtu, patakuwa étape ya kuweza kuwasikiliza, na kwa kuwasikiliza ndawapatia wakati commandant secteur atamaliza kuzungumza, ndawapatia sur quel critère mtatuongelesha, puisque un d'abord hii mambo yote yenye kupitika hapa, mambo yote yenye kupitika hapa, d'abord il faut tuweze kuhakikisha eske tunafanya rébellion ama pako tout simplement colère tuko nayo, mais eske tungaliki ensemble na ba institution ya République, en commençant par le président de la République Félix Antoine Tshisekedi, puisque maneno mbalimbali tuko nasikiliza par-ci par-là, batu wanafikiria au point même ya kudouter na président de la République. Ndiyo, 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 ndiyo.
Moi, je suis militaire, je ne suis pas un politicien. Donc, Il n'a pas une grande gueule. Je crois que vous pouvez un peu vous mettre à côté.